Moja ya vitu ambavyo hatasahaulika Dr. John Pombe Magufuli kwa Watanzania wengi ni ukarimu wake wa kuwajali Watanzania wanyonge, lakini pia wananchi wake ambao alikuwa anawaongoza kwa kumtanguliza Mungu. Sasa ni kwamba Diamond jana aliweza kufanyiwa interview na media pale katika uwanja wa Uhuru wakati wa kuaga mwili wa Rais John Pombe Magufuli. Ni kwamba aliweza kuulizwa maswali mengi, lakini kitu ambacho kilinifanya niweze kuandaa update hii ni swali ambalo aliulizwa na Zembwela kutokea pale media Wasafi, ambapo alimuuliza kwamba ni kitu gani ambacho utamkumbuka Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika jamii. Yalisema kwamba katika Diamond akajibu na kusema kwamba yeye anakumbuka wakati Magufuli anampigia simu kuhusiana na jambo la babake, kutaka kufahamu nini ambacho kiliweza kumtokea Diamond, kwa sababu Diamond ni kioo cha jamii na wengi wanamtazama kama mfano wa kuigwa. Sasa kitu ambacho kiweza kutokea ni kwamba babake Diamond ambaye kwa jina la Mzee Abdul, ambaye wengi tulikuwa tunafahamu kwamba ni babake mzazi, lakini kumbe sio, ni kwamba mamake mzazi anasema kwamba Diamond yule sio babake bali ni baba mlezi. Lakini pia Ricardo Momo ndio kaka yake Diamond kwa huyo babake mzazi Diamond, au sio? Kwa hiyo Mzee Abduli alimkuta Diamond akiwa ni mimba, lakini Mzee Abduli aliweza kumchukua mamake Diamond na kuweza kuishi naye, lakini Diamond sio mwanae. Ni jambo ambalo liliweza kuleta utata mkubwa sana katika familia ya WCB, ambapo wengi walijiuliza ni kwa nini Diamond ameamua sasa kumkataa babake, kwa sababu wengi tunajua kwa miaka yote hiyo ndiyo babake mzazi, na wengi waliweza kusema kwamba inawezekana kuna vitu vingine ambavyo vimehusika katika kuamua kwamba ni babake au sio babake. Sasa issue ni kwamba baada ya kupigiwa simu inaonekana Diamond aliamua kujituliza na kukaa chini na kutafakari, pengine angeweza kujibu chochote, na inawezekana katika simu hiyo aliyopigiwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli iliweza kumfanya kukaa na kutafakari, labda pengine kuna ushauri ambao alipewa kwa ajili ya kuweza ku maintain ile situation ambayo iliweza kutokea au ile hali ambayo iliweza kutokea, kwa sababu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa Diamond, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa babake, kwa sababu yeye ukiangalia katika interview nyingi tunaona alikuwa analalamika na kusema kwamba hajawahi kupata msaada wowote kwa Diamond, na kingine anasema kwamba mamake Diamond ndiye chanzo ambaye anamlisha sumu mwanae na ndio maana hapewi hata msaada. Kwa hiyo Diamond anamkumbuka Magufuli kutokana na issue hiyo ya babake, na ameizungumza wazi katika media tofauti ambazo za kufanya interview. Lakini pia inaonekana hapa kwa ukaribu zaidi, pengine aliweza kupewa ushauri, labda anaweza kumfanyia chochote baba yake, kwa sababu hii dunia tunapita na tunajua Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anamtanguliza Mungu mbele na alikuwa mtu ambaye anajali wanyonge. Kwa hiyo pengine alikuwa inawezekana katika ushauri kwa wengi ambao tunamfahamu hayati Magufuli, pengine aliweza kumpa ushauri Diamond asiweze kumsahau baba yake na kuweza kumtunza kama mzazi, kwa sababu yaliyopita si ndwele, kwa sababu hata babake mzazi Diamond hayupo tena duniani. Kwa hiyo inawezekana huyu anaweza kawa ndio zawadi kwa Diamond pengine ya kuweza kuishi naye kwa maisha ya sasa. Lakini sasa inaonekana kama familia imemtenga, na mwisho wa siku tunaona kama Mzee Abduli ni kama hana chake, kwa hiyo akae pembeni aendelee na maisha mengine. Lakini sasa inaonekana Diamond bado wananchi wanataka kufahamu sakata lake na babake limefikia wapi. Tunaona baada ya vile tukaona kimya, na baada ya interview nyingi tunaona familia imekaa kimya. Lakini sasa inaonekana kabisa kwamba ndio kitu ambacho Diamond anakikumbuka sana kwa mheshimiwa, na inawezekana wameongea mengi sana, ingawa wameongea kwa ufupi, lakini hiyo ndo siri ambayo inaonekana Diamond aliweza kuongea na mheshimiwa. Sasa ukiangalia kwa ukaribu zaidi, kama Diamond anakumbuka kwamba Magufuli aliweza kumpigia simu kuhusiana na issue ya babake mzazi, pengine kuna jambo ambalo linaweza kuja kutokea baadaye. Nikizungumzia kwamba atakuwa amejifunza kitu, kwa sababu aliyemshauri sasa hivi hayupo na wengine tunamwaga katika uwanja wa Uhuru. Lakini sasa inaonekana Diamond atakuwa amejifunza kitu kwamba kuna maisha baada ya hapa duniani kuna maisha mengine. Kwa hiyo pengine anaweza kujifunza ubinadamu na akaweza kufikiria chini na kusema kwamba sawa, hata kama sio babangu, basi niweze kumpa msaada wowote wa kuweza kujikimu na kuweza kuendelea na maisha mengine, kwa sababu inasemekana mzee anauza madundo, nikimaanisha zile nguo za mtumba katika maeneo ya Dar es Salaam. Na inaonekana kabisa kwamba Diamond kitu hicho kuweza kuongea katika hadhara, manake ni kitu ambacho ni mwenyewe pia kinamgusa kwa namna moja ama nyingine, na anaweza akafanya chochote kile kwa baba yake ili kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni kama baba yake. Kwa hiyo katika ushauri na kila kitu ambacho kinawatokea wasanii, basi Magufuli huwa anashika simu yake na kumpigia moja kwa moja muhusika na kuweza kumpa ushauri na kuweza kumpa nasaha za hapa na pale, kwa sababu tunajua bado game bado ni changa, lakini pia Diamond naye pia bado ni mchanga. Kwa hiyo aliweza kumpa vitu kibao kwa ajili ya kuweza kuishi vizuri na watu na kufahamu kwamba kuna kifo. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kiweza kutokea jana, na inaonekana kuanzia sasa hivi pengine kwa maneno ambayo aliongea Diamond, pengine kuna kitu ambacho atakuja kukifanya kwa ajili ya kumkumbuka mheshimiwa, lakini ikiwepo na mojawapo na hicho kitu cha kuweza kumsaidia baba yake ambaye yeye anamuita kama baba mlezi, kwa kuweza kumfungulia hata biashara au kuweza kumtengenezea kitu chochote kile kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yake na mzee aweze kuishi vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeamua kukuletea hapo mpenzi mtazamaji. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Kwa sababu tunaona Diamond amekula ugali wake na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku anamkataa. Lakini Magufuli na imani alimwambia kwamba usimwache mzee huyu, hakikisha unamshika mkono, hakikisha unaenda naye bega kwa bega, kwa sababu Mungu naye pia ana macho, anatazama. Ukimfanyia wema mwenzako naye pia anakubariki hivyo hivyo. Amesaidia wengi sana Diamond, ametoa magari kwa wasanii wenzake, kwa wafanyakazi wake wa pale Wasafi, na pia ameweza kutoa misaada kwa wagonjwa na wenye uhitaji katika mahospitali na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo moyo wake huo akiuhamishia kwa baba yake, basi watu watampenda tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimekuandalia leo mpenzi mtazamaji. Wewe cha msingi tu dondosha maoni yako na lipi la kuzungumza, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, basi nakushauri uweze kufanya hivyo kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele inayotokea hapo mbele ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapochapisha ndani ya chaneli hii. Kwa hiyo Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.